Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, vile vile ni kama ni mjumbe wa kamati kuu Chadema Taifa, karibu sana. Wananchi walikuwa wanakusubiri na ninaamini kwa kadiri ya mji wetu wa Songea majira haya sasa, baada ya kuanza kuzungumza, naona mambo yatakuwa yanaenda vizuri kabisa sana. Karibu sana mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu taifa, mjumbe wa kamati kuu taifa Aden Bahati Mayala, karibu sana katika mji wetu wa Songea, karibu nyumbani. Kwa mara ya kwanza ukiwa mwakilishi wa kitaifa ukitokea mkuu mkoa wa Ruvuma, mheshimiwa, tunakushukuru kwa mapambano unayofanya ndani ya chama kuweza kupata nafasi ya kisemeo kwa mkoa pamoja na mikoa hii mitatu. Karibu sana, karibu jisikie uko nyumbani. Lakini bila kuchelewa, nimwombe mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Songea, dada yangu Recha.
Wana usalama mliopo hapa, TAMISEMI tarehe 14 imetii maagizo, malalamiko ya chama makini, chama cha Chadema dhidi ya kanuni jinsi zinavyopotoshwa na wasimamizi wa uchaguzi. Upotoshaji wa kwanza, TAMISEMI kupitia tangazo la waziri mkuu halikutamka vyama vya siasa vipeleke mawakala siku gani. Kanuni, sheria inataka vyama vya siasa wakala wa chama awepo ndani kwenye eneo la kuandikisha wapiga kura. Kanuni zilificha. Ratiba ya matukio ya uchaguzi ilifichwa. Jambo la pili, kanuni ilisema jambo linaloitwa uchukuaji wa fomu utakuwa siku 26 kabla siku ya uchaguzi. Inaanza lini? Maanake wewe utafsiri kulingana na hilo. Kwenye kanuni nyingine wakajadili kwenye ratiba uchukuaji wa fomu ya wagombea ni tarehe 1 Novemba. Ni mkanganyiko ili watupige bao. Sasa Chadema ni chama makini, tuliling'amua hilo, tukawataka wao wasome na watafsiri, watuambie ni nini. Wamekiri tarehe 14 kwa andiko la TAMISEMI ambalo waziri mkuu ni mhusika. Wamesema kuchukua fomu ni kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 10 huu mpaka tarehe 1 Novemba ni siku ya kuchukua. Bado hawa ndugu zetu hawakutamka uapishaji wa mawakala utaanza siku gani. Baada ya kuwachapa, wamesema zoezi la kuandikisha kwa sababu halikufafanua vyama vya siasa vianze lini, kwa hiyo litakuwa zoezi endelevu. Tunahitaji kuwa makini sana kuhusu hawa watu wanaoitwa wasimamizi wa uchaguzi. Lakini niwaambie, sisi kama chama cha Chadema, sisi CCM sio saizi yetu, sio saizi yetu. Yaani haijawahi kutokea. Sisi tunashindana na dola ya nchi hii. Ndio maana nikasema nitaongea na dola mliopo hapa. CCM ilishakufa muda mrefu, ilishakufa muda mrefu. Tumewaambia kama nyie mnadhani mna uwezo, jamani, mwaka 2019 wenye viti wa vijiji wote ni wa nini? Si wa CCM? Wenye viti wa mitaa si wa CCM? Wenye viti wa vitongoji si wa CCM? Mnatumia nguvu za nini kwenda kuandikisha watu kwenye nyumba? Sasa hivi wanatembea na madaftari, wameacha vituo, wanatembea nyumba kwa nyumba. Sheria inasema mfuate mtu nyumbani kwake. Sasa tuwaambie tu, jichanganye, uingie kwenye nyumba za makamanda ambao wako makini. Tutatumia nguvu ya umma. Haki ya Mungu, tunakuitia mwizi, tunakuchapa, tunakutandika. Na naomba wananchi mkashughulikie, mwambie kaweke kituo mahala palipoelekezwa. Acheni kwenda ndani kwenye nyumba za watu. Haya yote ni kwa sababu ya uoga. Mmeshindwa kwa zaidi ya miaka 60 kuzalisha viongozi bora, kusimamia misingi stahiki ya taifa hili, kuleta maendeleo. Hapa mmezungumza hapa, mmezungumza hapa, viongozi waliotangulia wamezungumza mambo mengi mazuri hapa.
Elimu ya uraia ni pamoja na kuhakikisha kwamba unachagua kwanza kiongozi wako, baada ya hapo ndio unaendelea na shughuli. Ndugu zangu, hivi hapa tulipo hapa, mnajua nani anapanga kodi? Wafanyabiashara si mko hapa? Endelea nayo. Serikali iliyopita watu walipotea potea, watu walipotea potea. Kwenye serikali hii tumtake amiri jeshi mkuu ya mambo sijirudie. Tumtake amiri jeshi mkuu wa nchi hii, Mheshimiwa Rais, hili jambo lisijirudie. Ni dosari mbaya kuliko chochote ambacho tunakitafuta. Ni dosari mbaya haijapata kutokea kuliko rasilimali na vyeo pamoja na fedha mnazozipata. Ni dosari kubwa mno. Sijui, lakini kumbukumbu yangu inanionyesha kwamba mwaka 2020 rais aliyetangulia mbele zake alisema wazi tena mbele ya vyombo vya habari, siwezi nikakupa gari, siwezi nikakupa mshahara ukatangaza mpinzani. Hatimaye aliiba akapitiliza. Hakujua kwamba nchi sio kijiji. Karne ya sasa kila taifa lina utaratibu, nchi nzima ni kijiji kimoja. Alisema watangaze wapinzani. Sisi baada ya uchaguzi mwaka 2019 tulijua wanabipu, tukajiondoa kwenye serikali za mtaa, tulikataa kushiriki najis. Tukarudi 2020 tukasema tunawapeleka mpela mpela, tujue kuna kitu gani. Wakaharibu uchaguzi wote. Tukaambia hakukuwa na uchaguzi zaidi, kulikuwa na uchafuzi. Tukaliambia dunia, tukatoa na ushahidi. Na safari hii tumeanza kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaendelea kuandika madudu yote ambayo mnayafanya, yale yote ambayo mnakiuka kwenye utaratibu, kwa sababu lengo lenu inaonyesha kwa 100% hamjui umuhimu wa vyama vingi ni nini. Ndugu zangu, niseme nisiseme? Hebu fikiria, mwenyekiti wa kitongoji akichakatua matokeo, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge, matokeo yanapingwa mahakamani. Lakini matokeo ya rais, katiba yetu hii inasema matokeo ya rais yakishatangazwa haruhusiwi kupingwa. Watanzania tupo. Watanzania tupo na tunaona sawa kabisa. Eti rais ikitokea amefanya jambo fulani ambalo labda huenda si zuri, haruhusiwi kushtakiwa. Ndio katiba yetu ilivyo. Kwa hiyo brother hapo uliosimama hapo, rais kama ni wa kiume anaweza kaja kuchukua mkeo na wala sihojiwi, kwa sababu sheria, katiba imesema haruhusiwi kuhojiwa. Ndio katiba yetu ilivyo. Hayo mambo yanawezekanika Kenya, yanawezekanika Malawi, yanawezekanika Zambia, yanawezekanika Ghana, yanawezekanika South Africa. Rais ni kibaka, unafungwa. Rais unaonea watu, utashtakiwa kulingana sawa sawa na matendo yako. Sisi tuko hapa, hatuoni umuhimu wa katiba mpya, hatuoni umuhimu wa kuiunga Chadema. Ndugu zangu, naomba niwaase sana, naomba niwaase sana. Kama kuna sehemu ambayo tunahitaji kufikiri kwa kina, jana nilikuwa na mdahalo kidogo redioni nikiwa namalizia niwasimulia mchezo. Bishana na mimi. Mimi najua uwezo wa wana CCM kujadiliana na mtu wa Chadema. Mimi nakuwekea mtu wa ngazi ya kata. Simuona majembe yalivyopanda hapo. Kiongozi wa Chadema wa ngazi ya kata kwa CCM ni kuanzia mkoa kwenda juu, sio wazi yetu sisi. Yaani huyo ndio anajaribu jaribu. Sisi tumewambia kama nyie mmesema mna uwezo, mnakataa tume huru ya uchaguzi ya nini? Lazima referee awe si wa CCM. Sasa ushahidi uko wazi. Makonda alikuwa mwenezi wa CCM, sasa ameenda kuwa kiongozi wa serikali mkuu wa mkoa. Yaani wao wote ni dola. Kama nyinyi mna uwezo, si kweli mna uwezo? Si kweli mna uwezo, mnakubalika? Shida iko wapi? Ruhusuni tume huru ya uchaguzi hapo. Ruhusuni lazima na referee awe wowote hapo. Mnahofia nini kama mna uwezo? Kwenye nchi za wenzetu, spika wa bunge hatokani na vyama vya siasa. Anaweza kama mwananchi wa kawaida ambaye sio mbunge wala sio diwani. Unaomba kazi kama kazi, ukizingua tu bunge linakuondoa, sio rahisi. Sisi kwetu pale Ndugai alizungumza kitu kidogo tu kwamba jamani, tukikopa kopa sana tutauzwa.
Akasahau kwamba yeye ni mteuliwa, wakamfyatua pia. Katiba mpya ingekuwa ipo, angeondolewa. Kwani hatujaona Kenya wanabishana kwa hoja? Tushindane kwa hoja. Kwenye nchi za wenzetu, waziri mkuu upatikanaji wake ukoje? Mwanasheria mkuu wa nchi anapatikanaje? Kila siku ripoti za CAG zinataja majizi ya kutosha, wezi wengi wa kutosha. Mliwahi kusikia wamewajibishwa? Mliwahi kusikia CAG sikia tunazungumza wezi? Wale wezi ni wa chama gani? Ni wa serikali gani? Mmesikia wamechukuliwa hatua? Ni vyema Watanzania tukabadilika. Ni vyema tukaona kwamba usije ukafikiri utakuja kutoa laana kwa mwanao eti akulei, eti afanye nini. Kuna michakato inayotokana na serikali ambayo inaruhusu fursa ya haki sawa kwa wote. Mtoto wa kwako wewe ambaye ni maskini unahangaika atapata fursa sawa na kiongozi ambaye ni rais yuko pale. Ndio mataifa ya wenzetu yalikofika. Si siku matabaka yanatengenezwa, wabunge wetu ndio hawa wanaondoka kuelekea Dodoma, hawajawahi hata kukaa na nyie. Kuna siku mbunge wenu aliwahi kuitisha mkutano hapa, aseme jamani, hebu nishaurini niende nikaongee nini bungeni. Amewahi kusema. Sasa wewe unaenda kumwakilisha nani bungeni kama hujaongea na sisi? Kabla bunge utakuwa ongea na sisi. Wewe unaenda kuna kimbia kunafanya nini? Unaenda kuongea kitu gani? People. Ndugu zangu, kutokana na muda naomba.
Mambo mema, na alianza kusema tuishi kwa 4R, si ndio jamani? Na alianza kulipa watu, lakini swali limekuja, 4R bado zipo? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, ujumbe huu bibi amekuletea, anasema mustakabali wa taifa hili sio kuwafeva watu mmoja mmoja. Mustakabali wa taifa hili ni kutupatia katiba mpya ili tuwe na chaguzi huru na za haki. Jeshi la polisi na walimu, nisikilizeni. Nyie walimu, nyie ndio mnaochakachua matokeo siku zote ya ubunge, ya udiwani, ya urais. Lakini mkipigwa na kikokotoo mnakuja kutulilia wanasiasa kwamba jamani, kikokotoo kinauma. Polisi leo tunapoenda kwenye chaguzi, sisi hatushindani tena na Chama cha Mapinduzi, tunashindana na dola. Sasa niwaulize ndugu zangu, nyie askari polisi, mnapowasaidia hawa Chama cha Mapinduzi ili washike dola, faida ipi bibi yako, mama yako, ndugu yako, yoyote aliyoko kule kijijini anapata faida gani kwa maisha haya? Songea, huu ni mkoa wa mashujaa. Babu zetu walikuwa mashujaa, wamelala hapo mashujaa. Lakini jambo la ajabu na la kusikitisha, Songea hatuna chuo kikuu hata kimoja. Na wanasongea mko kimya, mmekubaliana na haya maisha. Mnasema tukichagua upinzani wataleta vita. Hivi mimi hapa unavyoniona tu kwa kawaida naleta vita, naitoa wapi? Bunduki sina, risasi sina, naletaje vita kwenye nchi? Tunakuombeni, tuachieni Chama cha Mapinduzi, acheni polisi kuingilia uchaguzi. Nyie ni wadogo zetu, nyie ni kaka zetu, nyie ni wadogo zetu, lakini pia nyie ni mama zetu. Sisi mwepesi mkituachie sisi. Hatumaanishi mtupendelee kwenye uchaguzi, hatumaanishi mkatuibie uchaguzi. Kama tutashindwa kwa halali, kama tutashindwa kwa halali uchaguzi, tutakubaliana na matokeo.
Lakini halo, sikiliza, hao polisi wanaoiba uchaguzi ndio wanaosema, wanakaa kwenye vyombo vya habari. Kuna mpuzi mmoja anaitwa Mlilo, anakaa kwenye vyombo vya habari, utafikiri yeye ni nabii. Tumesikia wanataka kuanza maandamano. Nani alikuambia? Alafu maandamano ni haki kwa mujibu wa katiba. Sasa sikilizeni, kabla hatujazungumza neno amani, kabla hatujaanza kuitafuta amani kwa tochi, kwanza tutangulize haki. Yaani huwezi kuniingiza kwenye uchaguzi nikafanya uchaguzi ukanidhulumu, nikathibitisha umenidhulumu, halafu niendelee kubaki kuwa lofa. Kuna msemo mmoja sio mzuri, ila unasema hivi, jandoni wanaenda mara moja, hawaendi mara mbili. Mmetupeleka jando, tunajua maumivu ya jandoni, tumerudi mtaani. Tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na niwaagize viongozi wangu, naomba mnisikilize vizuri, msimuanze mtu yoyote wala kumshughulikia mtu yoyote ambaye hajawachokoza, ametenda haki. Juzi nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa. Mimi binafsi Mayala, mkuu wa mkoa, ninakuheshimu, ninakufahamu, wewe ni ustazi mzuri sana na ni mtu wa dini mzuri sana. Nikuombe, tunataka uchaguzi huru kama ulivyosema kwenye vyombo vya habari. Nilikunukuu vizuri, nilitulia, niliacha kula chakula, nikakusikiliza kwa makini, nikagundua.